Kwanza kabisa kwa majina yangu matatu naitwa Nassor Abbas Makau, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Kampuni ya Five Brothers Entertainment ndio yenye dhamana ya kuandaa mashindano ya rede kwa misimu yote. Mwaka huu 2024, Rede Competition inatimiza msimu wa 8 mfululizo. Tukizungumzia msimu wa 8 mfululizo, ina maana ni miaka 8 mfululizo. Five Brothers Entertainment ilianza kuandaa mashindano haya takriban mwaka 2017 ndio ilikuwa msimu wa kwanza wa mashindano ya Rede Competition. Lakini tulianza kama mchicha, lakini mpaka sasa hivi Rede Competition imekuwa kama mbuyu. Kwa tathmini ya haraka haraka, wakati tunaanza Rede Competition, mwitikio na hamasa na msisimko ulikuwa wa hali ya chini, lakini kadri siku zinavyokwenda watu wanaanza kuelewa mchezo wa rede, kwa sababu mchezo wa rede ni mchezo wa zamani, mchezo kongwe. Na mwaka huu mshindi wa kwanza anatarajiwa kupata kombe kubwa ambalo kama linavyoonekana, lakini vile vile atapata fedha taslimu, lakini vile vile atapata medali za dhahabu kwa maana mshindi wa kwanza, winner atapata gold, lakini first runner up atapata silver. Lakini vile vile atapata zawadi ya mafuta ya kupikia, lakini vile vile watapata ngano, lakini vile vile watapata soda, lakini vile vile watapata certificate kama kumbukumbu. Kwanza kumekuwa na timu zenye ushindani mkubwa, na kwa sababu tumeona na tulikuwa tunashuhudia kwamba kila siku Isam Security ni moja wa wadhamini wa upande wa security, walikuwa wanatusaidia sana, lakini kubwa ukiona zile changamoto zote ni hamasa kubwa kwa jinsi gani watu the way walivyopaniana. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni chachu na kuona kwamba ni challenge kwenye finali na kuja. Lakini mara nyingi Five Brothers kama event organizer, mara nyingi kila mwaka kuna kuwaga na surprise. Haswa katika jinsi gani kombe litaingia, lakini surprise nyingi ambazo tutegemea kutoka. Lakini pia ni style ya utoaji wa zawadi kwamba this time kutakuwa na surprise kubwa ya jinsi gani zawadi zitatolewa. Lakini pia ni katika jukwaa kubwa la kiasi gani tutaona kwamba zawadi zinaenda kwenye kufungwa jukwaa kubwa la utoaji wa zawadi. Kwa hiyo kikubwa ni kuhamasisha watu waje waone, wasihadisiwe, kwa sababu kikubwa kwanza kiingilio chote kimelipiwa, kiingilio ni bure. Five Brothers Entertainment imesema kwamba kutakuwa hakuna kiingilio chochote, na watu wote tunawakaribisha waje waone michezo ya jadi the way ilivyo.